Unaweza ukawa hauna mpango na vita, lakini haina maana kwamba vita haina mpango na wewe. Unaweza ukawa hauna mpango kabisa na shetani, lakini haina maana kwamba shetani hana mpango na wewe. Unaweza ukawa hauna mpango kabisa na roho mbaya ama mapepo mabaya, lakini haina maana kwamba mapepo mabaya hawana mpango na wewe. Vita vya kiroho katika maisha ya mwanadamu ni jambo ambalo hawezi akalikwepa. Mwanadamu kwa kuwa ni roho, mapambano anayopambana nayo yote hayapo tu katika mwili, bali sehemu ya mapambano yake pia yapo katika ulimwengu wa roho. Kwa kuwa wewe ni roho, kuna conflicts za maisha yako zinazoendelea katika ulimwengu wa roho. Kama hauko aware, kama hauna utambuzi wa mambo ya kiroho, hautaweza kujua. Kuna mfano mmoja Yesu aliutoa wa tajiri mmoja ambaye alikuwa amepambana sana, alikuwa amelima na katika huo mwaka alikuwa amevuna vizuri sana, akavuna mavuno mengi, lakini pia moyoni mwake baada ya kupata hayo mavuno mengi akawaza akasema, atafanyia nini haya mavuno? Akawaza akasema kwamba ngoja nijenge ghala kubwa zaidi, nihifadhi mali zangu na mavuno yangu, na baada ya hapo niweze kutulia na kustarehe katika maisha yangu. Lakini hakujua ya kwamba katika usiku huo watu walikuwa wanaitafuta roho yake. Biblia inasema Mungu akamwambia, ni mpumbavu wewe, kwa kuwa usiku huu wa leo wanaitafuta roho yako. Hemu imagine, mtu umepambana, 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 umelima, umefanya shughuli zako, ndoto zako zinapokuwa zinatimia, hapo ndipo hatima ya maisha yako inapofikia. Maisha ni ya kiroho. Usipoweza jua ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vita, unaweza ukafikia hatua ambayo ndio unasema kwamba hapa sasa nitulie na kustarehe, kumbe ndio hatua ambayo unakwenda kupoteza maisha yako, kwa kuwa haujui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Hakuna kifo kinachotokea hivi hivi pasipokuwa na mapambano katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema hivi, usiku huu wa leo wanaitafuta roho yako. Je, una utambuzi ya kuwa kwamba wapo wanaoitafuta roho yako? Je, una utambuzi ya kuwa kwamba kuna pepo wabaya wanaoitafuta roho yako? Yesu akasema kwamba ndivyo jinsi alivyo mtu yoyote ajiwekeaye nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Kujitajirisha kwa Mungu ni namna ambavyo mtu anaweza akaimarisha uhusiano wake na Mungu. Kwa kuwa Mungu ni mjuaji wa kila kitu, Mungu anajua kila kitu kinachoendelea. Kama kuna jambo lolote ambalo litakuja kutokea katika maisha yako, ana uwezo wa kukujulisha kutoka kwenye taarifa zilizo katika ulimwengu wa roho. Na wewe kwa kujua hilo, akakupa mkakati wa kujikinga na mabaya na mabalaa ambayo yanaweza akajitokeza katika maisha yako. Lakini usipokuwa na utajiri wa kimungu, usipokuwa na utajiri wa kiroho, mambo mengi katika maisha yako yatakuwa kama surprise. Mungu anatamani uwe tajiri, lakini hataki uwe tajiri ambaye ni mpumbavu. Mungu anatamani uwe na usalama wa roho yako. Katika Zaburi, tuka Zaburi alisema kwamba katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Ndugu yangu, usijitajirishe tu katika mali za duniani, pia kumbuka kujitajirisha kwa Mungu. Usijitajirishe tu na vitu vya duniani, lakini pia kumbuka kujitajirisha kwa Mungu, kwa sababu usalama wako upo kwa Bwana. Kama Daudi aliyekuwa mfalme ambaye ni tajiri aliweza kulitambua hilo, usiwe tajiri ambaye ni mpumbavu. Mtunga Zaburi pia alisema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi ama ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. What kind of assurance is that? Ni uhakika wa namna gani ambao huyu mtu alikuwa nao? Hata milima itetemeke, huyu mtu atalala salama. Hakuna kitu kilicho bora kama usalama wa roho yako. Hakuna kitu kilicho bora kama amani ya roho yako. Tunatakiwa tufike hatua ambayo tunakuwa tuna imani na kumtegemea Mungu.
Wakati fulani unaweza ukawa ushawahi kusikia, hata mimi nishawahi kusikia, wakati mwingine unakuta mchungaji au mhubiri anaanza kuhubiri habari za vita zilizoko duniani, afu anaanza kuwa na wasiwasi kusema sasa dunia inakwenda wapi? Anaanza kutengeneza roho ya mashaka, lakini maandiko yanatuambia kwamba hata milima itetemeke, tutakuwa na amani. Hiyo ndio imani ya kumtumaini Mungu. Hiyo ndio amani ya kumtegemea Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwepa shida ama katika dunia hii. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwepa hiyo. Lakini assurance alionayo mtu wa Mungu, assurance alionayo mtu anayemtegemea Mungu ni kwamba Bwana atamponya katika shida zote. Kila mtu atapata shida, lakini tumaini tulilonalo watu tunamtumaini Mungu kwamba Bwana atatuokoa na shida zote. Shida zote ina include shida yako. Hakuna shida ambayo Bwana atashindwa kukuokoa nayo. Hiyo ndio imani. Sasa imagine kama hauna Mungu, tumaini lako la kudumu liko wapi? Je, unafikiri kwamba mali na utajiri ndio ambao utakupa assurance ya maisha yako? Kumbuka Mungu alimwambia yule tajiri kwamba ni mpumbavu wewe, maana katika usiku wa leo wanaitaka roho yako. Yesu pia alitoa mfano mwingine pia wa tajiri mmoja pamoja na Lazaro. Huyo tajiri alikuwa akila na kuvaa mavazi mengi sana ya kifahari na anasa nyingi sana, lakini mlangoni pake alikuwa amewekwa mtu mmoja ambaye ni maskini, alikuwa anajulikana kwa jina la Lazaro. Huyo maskini alikuwa na madonda donda, lakini huyo tajiri hakumjali huyo maskini. Biblia inasema tajiri alikufa na huyo maskini pia akafa, lakini malaika wakamchukua huyo maskini wakampeleka kifuani kwa Abrahamu. Na pia huyo tajiri alivyokufa akachukuliwa akapelekwa kuzimu kwenye mateso makali sana. Kumbuka, huyu ni maskini aliyekuwa amewekwa. Malaika waliomweka langoni kwa yule tajiri ndio malaika wale wale waliomchukua. Ndio maana nasema ni muhimu sana mtu kuwa aware katika mambo ya kiroho, kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wamewekwa, wamekuja katika maisha yako ili uwahudumie ama ili usikie shauri kutoka kwao, lakini wewe kwa kuwa macho yako ya kiroho yamefungwa, ukashindwa kujua kwamba hawa watu wametumwa na Mungu, ukawapuuza. Hauwezi ukamsaidia kila mtu, lakini kuna watu ambao Mungu anawaweka mlangoni kwako. Kuna watu ambao Mungu anawaweka karibu na wewe. Kuna watu ambao Mungu anawaweka katika maisha yako ili kupata kuijaribu imani yako. Na kwa kuijaribu imani yako hiyo ni namna ambavyo Mungu anaweza akajua kwamba wewe tumaini lako umeliweka katika mali ama katika yeye. Kumbuka, huyu alikuwa ni tajiri, lakini maskini alikuwa amewekwa mlangoni kwake. Lakini pia tunajifunza kwamba malaika ndio waliomchukua huyu maskini wakampeleka kwa Mungu. Je, unafahamu kwamba kuna malaika ambao wanatumwa katika maisha yako kukuhudumia wewe? Je, ushawahi kusikia sauti ikikukumbusha kuhusu habari za mambo ya Mungu, lakini kwa kuwa uko busy na mambo mengi ya duniani ukapuuza? Ndugu yangu, usiwe tajiri ambaye ni mpumbavu. Vita vya kiroho. Kumbuka kwamba mwanadamu anapitia katika vita vya kiroho. Unaweza ukawa hauwaoni hao malaika, lakini kwa kuwa unaisikia sauti yao, zitii sauti za malaika. Maana kama utii sauti za malaika wa Mungu, basi kuna pepo wabaya ambao wanao kushurutisha na wanaokushawishi katika kuiendea njia ambayo ni mbaya. Hao pepo wabaya hao hao ndio ambao watakupeleka kuzimu, na hautaweza kukataa. Kama umeshindwa kuwakataa ukiwa hai, basi hata ukifa hautaweza kuwakataa. Inamaanisha kwamba umeruhusu pepo wabaya na roho wabaya watawale juu ya nafsi yako. Kama umeruhusu pepo wabaya watawale juu ya nafsi yako ukiwa hai, hauna ujanja katika ulimwengu ambao baada ya maisha haya ukiamka watatawala na watakupeleka mahali usipopataka. Yesu alisema kwamba itamfaidi nini mtu kama akiweza kuupata ulimwengu wote na hata kuipoteza nafsi yake? Mwanadamu, ndugu yangu, nafsi yako ina thamani kuliko kitu chochote kile ambacho unachokiona katika maisha haya.
Nafsi yako ina thamani mbele za Mungu kuliko ulimwengu huu wote. Ndio maana nasema kwamba vita vya kiroho, kwamba wapo wanaoitafuta roho za watu na roho yako ni mojawapo. Roho yako ina thamani, na wewe pia unatakiwa ufike sehemu uweze kuthamini nafsi yako kuliko kitu kingine chochote kile. Thamini nafsi yako. Unaweza ukawa unapuuza uzima wako, unaweza ukawa unapuuza usalama wa nafsi yako katika Mungu, lakini nataka nikuambie leo hii na nikukumbushe, ni jambo la msingi kuliko jambo jingine lolote lile unalolitamani ama unalolifanya katika maisha yako. Katika mambo yote unayoyafanya, kumbuke Bwana Mungu wako. Katika mambo yote unayoyafanya, mkumbuke Mungu wako na ajiweke salama kwa Mungu. Usiwe tajiri ambaye ni mpumbavu. Shalom.